Siwezi kurudia matapishi ambayo nishai kuwatapika.
Ah, mimi nikasahau hata kama tuko location pale.
Sembe hizo sometime, hiyo ni sembe.
Nahisi nitaonana naye, ngoja.
Nakwambia hivi nikifunga mkanda mimi unajua sijakata haina mkanda ile. Au sio gari ile, sio gari zote.
You're on TV right now, I'm on TV right now. It's on E News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misagwa sana sana kwa ambao unaitazama show. Pia tuko power na TTCL kupitia Generation T Solved Mastori kibao kutoka Bongo, lakini pia nje ya Bongo yanang'arisha TV yako muda huu katika E News, right? Yeah man, najua umesema right. Of course Mataluma pia naye yule mshikaji aliimba Kariakoo. Kuna kabiashara fulani hivi hapo anafanya hapa kati, lakini nasikia kwamba kalizwa. Hiyo story ipo hapa kwenye E News.
Nipiga mradi wa mkaa, lakini hapa mwishoni kuna waleta mkaa mjini, kuna mambo akatokea hapa kukaa sawa na mimi.
Nitakupa baadaye baadaye kidogo, right? Eh bana, tuko pamoja, lakini pia Daina naye anataka kujivalisha pete yeye mwenyewe eti ajioe. Vipi Daina, inakuwaje?
Kuna wakati natamani kuwa na maisha fulani, nikawa na mpenzi wangu, nikamweka hivi, nikawa na namna katoka.
Roma ana matatizo gani? Kala Jeremiah vipi? Mfanyeni mambo basi, acheni mambo yenu. Anyway, miongoni mwa stories zingine kubwa katika E News leo ni Ali Kiba. Inasemekana alivamia show ya Diamond Platnumz Mombasa.
Alikiba alikuja kwenye show as a surprise kwa mashabiki ambao walikuwa Mombasa.
Pia hiyo story ninayo kwenye E News ya EastAfricaTV. Thanks kwa ambao umetake your time right now. Kama unaifuatilia show, mimi naitwa Sam, ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Shishi Baby huyu hapa, Nuh Mziwanda huyu hapa. As you know tayari Nuh Mziwanda na bebe wake. Yule bebe anaitwa nani? Yule bebe wa Nuh Mziwanda yule anaitwa Nawali yule. Yule mtoto anaitwa Nawali, mtoto fulani hivi mrefu mzuri afu mweupe kama shombe shombe hivi 0.5, right? Alafu pia Shishi Baby huku ana jamaa fulani hivi libandidu leusi afu lirefu na leo pia lisanii. So kila mtu ana relationship yake, right? But hivi karibuni wamekuwa kama so close. Kupitia Instagram ya Nuh Mziwanda tumeona kamposti Shishi Baby kwenye Instagram ya Shishi naye kamposti Nuh Mziwanda. Watu hao unaambiwa oh, wamerudiana na wal atakoma ndio hivyo kashachora tattoo na issue zingine kama hizo. That's what's trending right now. Lakini pia baada ya hizo story kuanza kuongelewa zaidi, Nuh Mziwanda kama akapiga mstari hivi akapost picha yuko na Nawal hapo studio anatengeneza ngoma, anasema kwamba he's been working na darling wake. So maybe bado wako karibu na Nawal, maybe ilikuwa ni picha ya zamani, but kwa sababu ni KKM kutoka katika mitandao, that's what's trending. Ni E News ya EastAfricaTV na hii ni time ya shows back. We gotta throw back, lazima turushe nyuma, au sio? Tunatupa nyuma kidogo na kuangalia zile story ambazo zilikuwa kubwa katika habari za burudani kwenye siku kama ya leo katika E News ya EATV, and we'll be right back yo.
Hii ni E-News Short Back, Septemba 16 mwaka 2015. Mwanamitindo Martin Kadinda amdhalilisha Kajala na kumwacha tumbo likimsokota. Martin alimponda Kajala kuwa haendani na Wema na hakustahili kuwa rafiki yake, akisema makuzi ya mastaa hao wawili kuanzia shuleni na aina ya maisha yao ni vitu viwili tofauti na hawaendani kabisa, kwani hata urafiki wao haukutoka moyoni bali ulisukumwa na upendo wa mtoto wa Kajala kwa Wema. Martin alishindilia vijembe vya kutosha akisema Kajala amesoma Uswahilini wakati Wema amesoma kwenye shule za maana na hata maisha yao ya kawaida unaona utofauti mkubwa. Kajala alipandwa na presha na asiamini mazito yanayomtoka Martin, kwani kipindi chote Kajala na Wema wakiwa marafiki hakuwahi kuona Kadinda akitilia shaka urafiki wao. Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Familia moja unamaanisha nini? Familia moja tunaendaga wote kupokea mshahara?
Sidhani kama ni wakati wa utani. Hili ni tatizo kubwa sana, Trace. Inatakiwa tuangalie namna gani tunaweza tukalitatua.
Itabidi ujipange. Ujue jinsi gani ya kufanya na kuweza kuishi. Hata hivyo ukiangalia mimi ni mwanamke mzuri nahitaji matunzo.
Kama ambavyo unafahamu kwamba tulishakupa category 10 na pia this time tukakupa nafasi ya wewe kuja kupata form kwa ajili ya kupendekeza kazi zako ziwepo kwenye tuzo za EATV. It's very simple. Unaweza ukaja huko of course ofisini kwetu EATV Industrial Area, umeona bana, ukaja ukachukua form yako huku Mikocheni, au pia unaweza ukaipata form hii kupitia tovuti yetu ambayo tumekupa wewe iwe access rahisi zaidi wewe kupata hii form. Hata kwenye simu yako unaweza ukaidownload ni kupitia Awards, as in awards ya AWARDS. Simple like that. Fanya hivyo www.eatv.tv/awards upate form hiyo, udownload form, ujaze. Lakini cha msingi cha kufahamu ni kwamba uwe umejiandikisha kwenye baraza la sanaa la nchi yako. Kama hapa Tanzania lazima uwe ushamuona Mngereza nini pale BASATA, afu mmemaliza mambo, wanakutambua kama msanii unayefanya sanaa, alafu fresh unaweza ukashiriki kwenye tuzo za EATV. Ni time ya mastori kutoka Pabongo katika habari za burudani katika E News ya EastAfricaTV. Yo, Mataruma miongoni mwa wasanii wakali ambao aliweza kutumia kipaji chake na sauti yake nzito kukamata mashabiki kibao katika muziki wa Bongo Flava. Mara ya mwisho amehit kwenye radio na kwenye TV ilikuwa kupitia rekodi yake ya Kariakoo, na baada hapo akapotea kabisa kwenye game, lakini E News ilifuatilia na kujua kwamba jamaa alikuwa anafanya biashara ya mkaa. So biashara ya mkaa, kuna mtu unampa mkwanja anakuletea ule mkaa ndo unauza. Sasa hey, leo kwenye E News amechukua story ya kwanza kabisa, jamaa katapeliwa. So Mataruma anasemaje kuhusu hilo? Tuko naye.
Nipiga mradi wa mkaa, lakini hapa mwishoni kuna waleta mkaa mjini, kuna mambo yakatokea hapa kukaa sawa na mimi. Hao ndo wakanisababisha yani kama nione sasa nikaushe. Nirudi tena kwenye mziki. Kwa hiyo hapo unavyoniona nitoka vile tulivyofanya ile interview iliyopita pale, yani akili yangu yote ina focus kufanya ngoma kali na nini, si unajua? Kwa sababu mambo pale ya kukaa sawa baada ya mimi kuachana na hiyo issue. Lakini ni mkaa na nyimbo zangu bado nazipa imani, zina nguvu na watu nawasindikiza sindikiza huku twende, kuna baadhi ya show zinatokea, unaona, kuna matangazo vile vile, huenda unasikia au hujasikia utayasikia. Ndio kitu ninachokitegemea mjini.
Asilimia kubwa wanaiita ndolema, hiyo ni maarufu kwa mifuko ya nyuma. Ukishazembea umeachwa kwenye mata, chako ameshachukua.
Unajua si zamani stress zilikuwa zinatuua. Msanii akipata tu stress, si unajua anapokimbilia. Lakini mimi nishaona kabisa huku sio pa kukubali yani stress kwa ajili ya mziki. Acha nashusha pumzi, unafanya kazi yoyote hapa, haya maisha tu, afu hapa mjini. Ukisema hapa kwa Tanzania bado mziki hawajauthamini. Wakiuthamini sisi sio kufanya kazi hizi. Unadhani hilo unaelewa? Ni wakisamini. Serikali yetu ikisamini huu mziki vizuri. Sisi sio kuuza tena mkaa, sijui mara tuko umefungua saluni, sijui una duka la nguo, hayo mambo ya watu wengine. Umenielewa ndugu yangu?
Sukacha wene alilia kama mtoto, pesa alizotumwa peleke Gongo la Mboto, wamechukua le masela mtaa wa Kongo. Hey, Kariakoo, oh, Kariakoo.
Yo, it's on E News right now on EastAfricaTV. Mema story kibao kutoka Bongo inaendelea right Dayna on TV leo katika E News. Baby girl man, kila siku unakuwa na story mob. At the same time ni mastori ya mapenzi, mastori ya mavideo, mangoma na issues zingine kama hizo. Mara ya mwisho nazungumzia story ya mapenzi ya Dayna, nilikuwa nazungumzia mapenzi kati yake na Prezzo. Umeona bana? Baadaye tukaja tukazungumza Dayna na Roma. Baadaye tukasikia tena Dayna na Kala Jeremiah. Umeona bana? So hao watu wote watatu walikuwa wanahusishwa kimapenzi na Dayna, lakini mwisho wa siku tukafahamu kwamba Prezzo ana bebe yake Kenya, Roma naye pia kaoa, Kala Jeremiah pia ana bebe yake na hivi karibuni amekuwa baba. So Dayna amebaki hapa katikati ananing'inia ninginia tu. Tukazungumza naye vipi kuhusu mapenzi na stress za mapenzi zina play part gani kwenye maisha yake. Yeye anasema kwamba kwa sasa hataki kabisa kuweka mahusiano yake waziwazi kwa sababu stress za mapenzi huwa zinamuumiza sana, huwa zinamkandamiza sana, zina take over maisha yake. Anafunguka.
Kuna wakati hata mioga nakaa naumia, na ndio naumia kabisa. Kuna wakati natamani kuwa na maisha fulani, nikawa na mpenzi wangu, nikamweka hivi, nikawa nakatoka. Yaani licha hata kumweka Insta wapi, lakini utoke naye uwe free, hata watu wakimjua sawa. Lakini kuna mazingira ambayo unayaona, sijui ni malezi pia yanasaidia au yanachangia, unajikuta unakuwa una hofu, ni mpenzi wangu, sawa tunapendana. Ukiangalia, je, huu sio kwamba ni mtu ambaye wa kwanza nimekutana naye tukapendana, nishakuwa na mtu mwingine, lakini kwa mipango ya ibilisi, ya Mungu, ya shetani, hatujui, ikatokea tukaachana. Kama mmeweza kuachana naye, haina maana huyu naye basi na uhakika ndo atakuwa wangu wa milele. Kama sio, kwa nini nianze kupostiana?
Kwa nini unapokuwa na mahusiano unahofia kwamba nitaachwa?
Hapana, hiyo yani huwezi kuhofia, lakini ni vitu ambavyo vipo katika maisha ya kidunia. Na usipohofia hivyo, na kitu kingine ni kwa sababu tu mimi ni Dayna. Lazima niwe na akili hiyo kwamba kuna leo na kesho. Ndio maana ina maana ukifanya hivyo ndio unakuta kuna watu wengine kwa sababu yuko na mpenzi wake wana mapicha ya ajabu, kesho mapicha yanavuja eti kwa sababu niliamini nitakuwa naye wa milele. Hicho kitu hakipo, ila kinachotakiwa ni kwamba niko na wewe, nakupenda na kuheshimu, na nitakuombea au tutajiombea Mungu atufikishe pale tunapotaka kufika. Kwa hiyo pia ukiweka 100% kwamba huyu ni wangu milele, kumbuka yani kuna Ibilisi naye yuko kwenye kazi yake. Kumbukeni naye anajituma kama ambavyo sisi tunajituma pia kwenye kazi zetu za kutafuta riziki, naye anajituma. Kwa hiyo inaweza likatokea lolote, unaweza kujikuta ndo wale watu wamejipiga kitanzi au ndo wale ambao wanafikiria kama wewe kwamba kwa nini mimi nikiwa nitaacha huyu wangu. Kumbe na yeye yani kuna vitu vingi. Kikubwa unapoingia kwenye mahusiano ni kumshukuru Mungu, asante Mungu nimekutana na mtu nampenda, tujalie kheri ya mbeleni unayajua, hakuna ijuae kesho au saa ijayo au dakika mbili zijazo. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakijua na nakiamini. Na kuto kumposti mpenzi wangu kwenye kumposti au kumfanya watu wakamjua ni kwa sababu sihitaji kutengeneza picha fulani kwamba Dayna yuko na fulani, Dayna wataanza kumtafuta hiki, Dayna wataanza kumchunguza kwa hiki. Yaani kuna vitu vyangu ambavyo viko private, sipendagi watu wavijue sana. Na ukiangalia pia hivyo vitu ukiviachia vikizidi sana unaweza kujikuta unazidi kuwa na stress sana. Unajua kuna wakati maisha ya mapenzi yanakuwa na stress sana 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 sana. Yaani kuna wakati mpaka unaona da, ingekuwaga inaruhusiwa binti Nyange ningejiuoa mwenyewe tushughulishe.
Kama mapenzi pesa kwa kipato chako, ningeondoka. Kama mapenzi raha kwa hizo kero zako, basi ningechoka. Naomba Mungu nipate nafuu, utulie kwangu, maana ninakata kitunguu, macho yako juu, machozi kwangu, angejua.
Yes, bado tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Miongoni mwa story kubwa pia sio tu Tanzania lakini pia Kenya na Uganda inamhusu msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Ali Kiba ambaye hivi karibuni alikuwa surprise artist kwenye bonge moja la show huko Mombasa, ambao pia aliperform Diamond Platnumz. Hawa ni wasanii ambao wanashindanishwa na mashabiki wao sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwenye ubora wa kazi zao hapa Tanzania. Tumezungumza na Salama ambao ni international manager wa Diamond, pale Diamond anapokuwa nje ya nchi na kazi zake huwa anasimamia kazi za Diamond, na amezungumza kama alikuwa anafahamu kwamba Ali Kiba alikuwa surprise artist kwenye show ambayo awali ilitangazwa ilikuwa ni show ya Diamond Platnumz.
Sisi hatukuambiwa kwa Alikiba atakuwepo kwenye show, kwa hiyo obviously tunachozungumzia kwa Alikiba alikuja kwenye show as a surprise kwa mashabiki ambao walikuwa Mombasa, na tunashukuru kwa sababu naona muziki wetu wa Tanzania unakubalika sana nje kuliko sema, siwezi kusema kuliko wasanii wa Kenya, lakini muziki wetu tunaonekana kabisa umezidi kukua sana kwa Tanzania. Mashabiki kufika kwa sisi tunachoenda kufanya ni kazi yetu ambayo contract yetu inaturuhusu kufanya nini. Kwa hiyo waandaaji ni maamuzi yao kuwa waliamua kumpeleka nani, yani ni maamuzi yao, hatuwezi kuzuia yeyote. Mtu yeyote anaruhusiwa kukaribishwa na akafanya show. Kwa hiyo hii ni technique ya promotion yenyewe, waliona wenyewe wakifanya surprise itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa sisi tunafanya kazi yetu ambayo ilitupeleka pale, mkataba wetu ku perform masaa mawili, sio masaa mawili, na wao wenyewe promotion yao walikuwa nishangaa kwa kuandika kwa Diamond is a Tanzanian artist, waliandika international artist. Kwa hiyo definitely Diamond is an international artist sasa hivi ambavyo inavyojulikana duniani ulimwenguni kote. Kwa hiyo ile kusema sijui msanii fulani amekuja kuperform sio mbaya, lakini at the end of the day kwa hii ni technique za promoter wenyewe wanachoamua kuandaa na wanachotaka kufanya kwa mashabiki wao. Kwa hiyo kama alitangazwa Diamond peke yake akaja kuperform msanii mwingine na msanii mwingine, that is okay, kwa sababu at the end of the day it's business. Yeah.
Ila usijali, la naomba chunga sana. Mombasa wakiwaragai kwamba mimi naringa sana.
Yes, pia Salam amezungumzia hivi karibuni kuhusiana na crew yote ya WCB Wasafi, namzungumzia Diamond, Rich Mavoko, Rayvanny, Harmonize pamoja na Q-Boy Msafi pamoja na Salami mwenyewe walimtembelea rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Tanzania, namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete nyumbani kwake. At the same time pia palikuwa pana picha wakimkabidhi CD za kazi zao Harmonize, lakini pia Rayvanny pia naye alikuwa anamkabidhi CD za kazi JK. So Salama anazungumza zaidi kuhusu hii.
Sio vibaya kwenda pale kutambulisha baadhi ya wasanii wa WCB, Harmonize, Rich Mavoko, Raymond, kwa mheshimiwa, kwa wakati mheshimiwa anaondoka madarakani Diamond alikuwa bado haja sign wasanii wengine hao. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kwenda kumtambulisha na kukabidhi kazi zao. Na uzuri alituonyesha mchango kuwa alipenda sana nyimbo ya Harmonize ya Matatizo. Akawa anaizungumzia kwa alikuwa kwenye gari, alikuwa anasikiza radio, akaisikia Matatizo, akasema kijana kaimba sana nyimbo hii. Kwa hiyo baada ya pale alimuona na akapomkabidhi CD yake Matatizo, kwa hiyo alisema hii nyimbo nimeisikia. Kwa hiyo imeleta picha nzuri sana, inaonyesha jinsi gani kazi imefurahia. Kwa hiyo tulishukuru Mungu sana, tulipata chakula naye pamoja na tukakaa tukaongea mawili matatu ya kuchangia na kuomba chochote kitapatikana katika nyenzo zozote za kuweza kusaidia muziki wetu wa Tanzania uzidi kukua zaidi. Ndicho tulichoomba kupitia kwake kwa Tanzania kiujumla, kwa sababu hatukuomba tu kwa sababu tunataka tufanye vitu gani. Kwa kiufupi tumeomba kazi za muziki tupate hata kama misaada yote ambayo ataweza kuipata yeye, maana ana access kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo iweze kusaidia katika sanaa yetu ya muziki wa Tanzania, kwa sababu sanaa yetu inaenda kwenye spidi kubwa sana sasa hivi.
Mimi ndo mtoto wa pekee nyumbani wananitegemea, mdogo wangu wa kike hali dunia alishagolewa. Tazama jasho langu la mnyonge, kipato hakikidhi mahitaji, napiga moyo konde, ya Rabbi bora ndo mpaji. Matatizo, matatizo yatakwisha lini? Matatizo kila siku, ewe Mola.
Yo, bana, ni time ya Cheche. Leo kwenye Cheche tuko na rapper mkali hapa Bongo. Anakwambia unga waya kwenye speaker kisha leta fire kwenye rifa, nitafuta senorita, mguu mdogo nitakupwaya kama sneaker, nafuu mgogo kuliko wahaya wanavyosifika. Umeona bana? Afu Baghdad anakuambia unajiita Nick, unajiita mbishi, unabisha nini? Umeona bana? Lakini pia Nikki Mbishi, Baba Malcolm, mtu mbaya, mtu mbovu, mtu mchafu, bonge moja la rap hapa Bongo. Nikki Mbishi atani mind, au sio atanchana, kwa msimwambie leo yupo kwenye Cheche, twende naye.
Of course nimepanda dau, wonder now, gift Santa Claus, mkasi au kunyoa rasta za kubanda hao kwa Zulu Natali, mdananda in the house.
Niki tunamuona tu anapita hapa na kweli kahamia jirani, lakini sidhani kama anashirikiana na majirani wenzie, ila mi nachomshauri aweze katika mtaa wake ili watu waweze kumjua zaidi. Nadhani wengi hawamjui mpaka hapo sasa hivi anavyoishi.
Niki hatujawahi kumuona, ila tumesikia tu kahamia mtaa huu. Nachomshauri awe tu na majirani zake vizuri, tuendelee tuishi naye vizuri salama salmin.
Jamii inomzunguka Nikki Mbishi sasa hivi kwa sababu hapa kuna chuo kimoja cha watoto wadogo ambao wanafundishwa ma hip hop nini. Nikki Mbishi kwenye hicho chuo, hicho chuo inabidi Nikki Mbishi awe anauzulia uzulia hichi kwa sababu hicho hapa kiko CLA hapa ni wanatuzulia zulia nini anatupa tupa lipa flavor watoto ili wamke kwenye harakati za kiutubishi.
Azingatie sana anapoona watu wanaharakati wengine wanajitokeza kutaka kuungana kwenye upande wake wa fani yake, asapoti, yani awe na nguvu sana kama alivyokuwa na yeye, basi awe na nguvu kwa wale watu wanaochipukia kwa upande wake.
Changamoto yani atusaidie kama majirani wenzie, tuende naye sawa, na msaada sio labda pesa au nini, yani hata ushauri.
Mtaani inabidi asiwe kwa ajili star afu akawa watu wanawadharau, yani picha hiyo itakuwa sio nzuri.
Au sio bwana? Awe pamoja na washikaji kama tulivyo nini, atupe tupe ushauri nini. Kuna watu wanataka kutoka, au sio bwana? Nikki Mbishi ni mtu mmoja nini yuko safi kichizi yani. Tunamkubali kichizi yani hapa kitaani.
Bonjour, don't you wanna do kung fu? Twende Guangzhou, kisha 1 2 1 2, one in a million. Mistari mingi punda milia, unju binunuki in the area.
Siwezi kuimba, nipe hela.
Sio unandis tu na kwenye show napigwa na mawe, mi mtaa umenipa nyota, hata nkirap kisandawe, yani ng'ong'a ng'ong'a ng'ong'a, lazima upagawe na ngoma nkitoa ya moto kama mkubwa na wanaye, na mi ndo king sena kiki, usinite king kiki, kuivua crown juu ya kichwa hiki hawafikii, nimejikita kakisike, nobody can see me, myself and I, rhymes of magic attraction. E bwana, unatazama ENEWZ ya EastAfricaTV, Roma.
Yo, as usual, Hala 5 ndo waga namaliza hii show. Naitwa Said Hamis wa Shy Town. Hala 5 kwa baba na mama yangu akiwa Shy. Hala 5. Hello EATV, Tibu Ambrose hapa nawakilisha Tanga Raha. Frank Boaz Nzega alongside mdogo wangu Simeon Boaz. Tunaangalia E-News macheche kama kawa. Hala 5 so zinakuwa zimeisha. Ili na wewe kesho ng'ae kwenye kideo, fanya kutuma picha kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hiyo hapo chini. Alafu kesho itakuwa goody goody kwako. Nite Jamal. Hala 5 yo.